Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Bana, kwa mara nyingine tena, siku nyingine, namna gani, jinsi gani tunavyokuletea vitu mbalimbali, taarifa mbalimbali, matukio mbalimbali yanayohusu mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Bana, leo ni tarehe 24 siku ya Jumamosi. Kuna tukio kubwa sana katika historia ya mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Tukio hilo ni kati ya mabondia wa hapa nyumbani Tanzania watakaocheza na mabondia mataifa mbalimbali watakaoshiriki fight inaitwa Knockout ya Mama Season 4 itakayofanyika pale viwanja vya Posta Kijitonyama, bana, kuanzia mida ya saa 11, 12 na kuendelea, yani ikiwezekana paka chwe. Bana, naamini kabisa kwamba mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi wataenjoy kwa kuona fight nzuri sana kutoka kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania wakicheza na mabondia mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani wakionyesha viwango vyao vya ubora wa kimataifa. Bana, na wakienjoy kabisa kwa kuonyesha burudani ya mchezo wa ngumi kwa viwango vya juu hapa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi hamtoweza kuwaangusha Mafia Boxing Promotion, mtajitokeza kwa wingi ili muweze kuona na kushuhudia na vile vile kuwapa support au mapromota wanaoisupport na kuiendeleza boxing yetu hapa nyumbani Tanzania. Bana, hongera sana, respect sana Mafia Boxing Promotion kwa kazi nzuri. Bana, inahitaji support nzuri zaidi kutoka kwa Watanzania wenyewe. Unaona, ili tuweze kujivunia kwa support nzuri tunaoipata kutoka kwa wadau mbalimbali wanaojitolea katika kufanya boxing yetu izidi kuendelea, izidi kusonga. Bana, siku ya jana kulikuwa na tukio la matukio mawili katika nyakati mbili tofauti. Tukio la kwanza, kupima afya na uzito kwa mabondia watakaocheza pambano la siku hii ya leo, Knockout ya Mama Season 4 tarehe 24 viwanja vya Posta Kijitonyama. Kwa hiyo mabondia kwanza walionana wao kwa wao bila mashabiki, bila wadau, wakapima afya, wakapima uzito. Baada ya hapo kupima, ile fence off ilifanyika kuanzia saa 2 usiku ambayo iliwakutanisha mabondia na mashabiki na wadau wakiwaona mabondia watakaocheza siku hii ya leo. Kwa hiyo UKC TV tuliweza kufuata na kuona namna gani mabondia wakipima uzito kuhakikisha kabisa uzito wao uko vizuri. Lakini kwa sababu ukisema uende kuwaweka jukwaani pale mbele ya mashabiki muangalie uzito wao uko vizuri, alafu baada ya hapo mpime afya, italeta usumbufu kidogo, inakuwa ni kazi kubwa hiyo usumbufu. Kwa hiyo sasa swala la uzito na afya lilipimwa mapema kabisa kuanzia saa 4 asubuhi. Mabondia walikutana katika ukumbi wa City Center Hall Magomeni Sokoni, wakapima afya na uzito. Baada ya hapo jioni walikuja kufanya fence off, yani kukutana uso kwa uso baina mpinzani mbele ya mashabiki wakiwaona. Ile fence off ndio ilifanyika kuanzia saa 2 usiku pale pale City Center Hall Magomeni Sokoni. Kwa hiyo matukio haya mawili tuliweza kupata picha na taswira zaidi. Vile vile mi UKC TV tulienda kufuata hizo taarifa ili kukuonyesha, ili wewe uweze kuona nini, namna gani, jinsi gani kinachoendelea ya kila hatua kuelekea hii fight inaitwa Knockout ya Mama Season 4. Bana, naamini kabisa kila kitu kiko fresh na watu watapata burudani nzuri, wataenjoy. Niliweza kumuona Yohana Mchanja ambaye ndio main card ubingwa, akitetea ubingwa wake wa WBO atakayecheza na bondia kutoka nchini Namibia. Na wamepima uzito. Baada ya kupima uzito wakaonana, wakapima afya. Baada ya kupima afya vile vile wakakaa kikao na rais wa WBO Afrika kuweza kuweka mambo sawa kisheria, kuhakikisha kabisa kila kitu kiko vizuri kwa ajili ya fight kali na ya kimataifa itakayofanyika. Vile vile mabondia wengine nao waliweza na kuonana na wapinzani wao. Alafu baada ya hapo saa 2 usiku walikuja katika tukio zima la face off.
Ambao ndio ilifanyika. Mashabiki walikuja wengi kwa shangwe kubwa sana. Mmoja wapo wa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania ambao walikuja na mashabiki kwa shangwe kubwa sana ni Iddi Pialali, Champion Simba Iddi Pialali kutoka pale Manzese Sifa Boxing Club. Ebane, alikuja na shangwe kubwa, si mchezo. Watu walifurahi, watu walienjoy, watu walifurahi vile vile kumuona bondia kutoka mkoani Morogoro, Twaha Kasim Kiduku, akionyesha ishara zake, akitoa msisitizo wake kama unavyomsikia akikwambia Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho watu yani ilikuwa full shangwe katika tukio zima la Face Off. Nimeweza UKC TV kukuletea na kukuonyesha kidogo ili na wewe uweze kuelewa kinachoendelea. Vile vile ni kusisitiza, hakikisha jitahidi unapata tiketi yako mapema na viingilio vimepunguzwa kabisa. Kawaida ilikuwa shilingi 10,000, VIP ilikuwa shilingi 20,000, VVVIP ambayo ni ya juu zaidi ilikuwa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo sasa hivi imepunguzwa. Kawaida ni shilingi 5,000, VIP ni shilingi 10,000, VVVIP ni shilingi 20,000 ambayo ilikuwa ni shilingi 50,000. Viingilio vya kawaida kabisa na ni vya bei che, sio vya kutushinda. Ninaamini kabisa kwamba watu watapata burudani nzuri kwa viingilio vya kawaida na vizuri vilivyopo ndani ya uwezo wetu. Naamini kabisa kila kitu kitaenda fresh. Tukutane kuanzia mida ya saa 11 pale kwenye viwanja vya Posta kuweza kushuhudia na kuangalia season 4 knockout ya mama. Emane, si mchezo. Aha. Usisubiri kuambiwa, njoo mwenyewe. Usisubiri kuambiwa, haya yanakuwa vitu viwili tofauti. Kuambiwa na kuona ni vitu viwili tofauti. Sasa mimi nakwambia wewe usisubiri kuambiwa, wewe mwenyewe njoo. Vile vile kutakuwa na mabondia wengi wakali kama vile Abdallah Paz Dula Mbabe atacheza na bondia kutoka nchini Malawi. Vile vile Twaha Kiduku atacheza na bondia kutoka nchini Malawi. Richard Mtangi atacheza na bondia kutoka nchini Uganda. Emane, mechi kali hiyo, mechi kali si mchezo, kwa sababu huyu bondia anayecheza na Richard Mtangi ameshakuja hapa Tanzania, ameshacheza na Francis Cheka, amekuja tena Tanzania akacheza na Twaha Kiduku. Safari hii amekuja mara ya tatu kucheza na Richard Mtangi, si mchezo. Naamini kabisa bondia huyu kutoka nchini Uganda ana uzoefu kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, anawajua namna gani, jinsi gani wanavyocheza. Kwa hiyo tunaamini kabisa Richard Mtangi naye atakuwa amejipanga vizuri kuhakikisha kabisa kwamba anashinda akiwa hapa hapa nyumbani, tena kwa ushindi mzuri na ni wa kishindo zaidi, kwa sababu Richard Mtangi ni mmoja wapo mbondia wanaokuja kasi juu na kwa spidi zaidi. Naamini kila kitu kitakuwa vizuri. Emane, Yohana Mchanja atacheza na bondia kutoka nchini Namibia akitetea ubingwa wake wa WBO. Si mchezo, zitapigwa. Hakikisha unakuwepo pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Kiripoti kutoka UKC TV, Dragon Kaizo, UKC TV. Asanteni sana. Hakikisha unafanya subscribe UKC TV ili tuweze kupata matukio mbalimbali yanayohusu mchezo wa boxing. Hakikisha vile vile unafanya subscribe, hakikisha vile vile una Instagram UKC TV, hakikisha vile vile unaenda TikTok UKC TV ili kuweza kupata matukio mbalimbali na taarifa mbalimbali zinazohusu mchezo wa boxing na harakati za mabondia hapa nyumbani Tanzania. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.